Na hii ya huku undo redo, hii tutaipeleka mpaka mwisho, hii tuisogeze kidogo mpaka hapo.
Nyosha sasa na ile.
Hii ya huku hatuwezi tukaifanyia reference sababu hatujaanza kuiweka yenyewe hapo, itaenda mpaka hapo, na hii tutaivuta labda mpaka hapo hapo. Nitakuja kuangalia kwenye 3D ya na kitu kilichotokea
Mhm.
hapo, then tutarudi tutaweka zile column zetu hapa. Tunaweza tukazichukua hizi column ndo tukazipeleka pale. Unaishika column tu yenyewe hapa ina sense, control shift drag, unaona una drag huko huko, kuja unaiweka hapa katikati, control shift drag, nakamata hii kuja unaiweka hapa katikati hapo kwenye door and the window openings. Tumemaliza hicho kipengele. Umeona?
Mhm.
Baada ya hapo, tunachofuatia sasa, tunaweza tukatengeneza ceiling, umeona, alafu baadaye tukaweka roof, ila tuweke kwanza roof ndo tuje tuweke nini ceiling. Ukija kuangalia kwenye 3D huku tayari utakuta nyumba yako at least imekuwa na muonekano fulani hivi, umeona, unaona inavyokuwa inaonekana.
Mhm. Mhm.
Yeah. Nyumba yako hii hapo ishakuwa na muonekano kama huu hapo unaouona. Haya, tuweke roof. Baadaye tuje tutengeneze ceiling. Kwa nibadilishe rangi kwanza za hii na nini, kuta naona zimekaa vibaya.
Rangi.
Rangi zimekaa vibaya, hii rangi sio nzuri. Kuna rangi ambazo huwa tunakaa vizuri grey, kuna dark grey, okay. Sand paint. Unapokuwa paint light grey, ngoja tuweke. Unapokuwa na select rangi, sasa rangi za mng'ao sana, ila kama unaweka rangi za mng'ao sehemu tu, yani baadhi ya visehemu. Umeona?
Mhm.
Tuende kwenye roof tuangalie kama kuna light grey somewhere. Hii hapo
Mhm.
paint grey ndio hiyo. Umeona? Then tuende kwenye roof. Kama kawaida, ukija kwenye toolbox utakuta kuna two roof, roof 2, uta double click, double click roof utaifanyia setting, lakini ukisha click hapa itakuja hapo, utaona aina hii hapa, hii construction method complex roof. Hii inakusaidia kuchora kwa kupandisha sehemu za kona.
Sawa.
Hii ni ya kuchora boma, umeona. Lakini pia kuna aina za roof zingine kama hizi hapa, zile yale marufu ya slope D na nini ambayo yanakuwa yame slope, slope roof, yani imekuwa ime slope sehemu moja huku afu huku ime slope huku pameinuka eh.
Stop. Ah,
Umeona sloped roof.
okay, sawa.
Sasa tunachukua roof ya kawaida tunaifanyia
Tunachukua ile polygon.
setting pale, tuweke 3500 kona kwenye ukuta height na elevation yetu ya ukuta lazima tuweke 3500 ili ziwe sawa.
Wapi? Ah, okay. Ya ukuta ya nani?
Elevation ya roof
Ya bati. Ya, okay.
Then hapa tunaweka 150, hii ni ceiling fascia board elevation.
Ah, hivi zinatakiwa zifanane.
Umeona, usipoweka 3500 unaweza kukuta bati umeweka limeanzia hapa, limeanzia labda kwenye linta, lakini takiwa lianzie pale pale kwenye ile elevation 3500 liende juu. Yaani tunawezeka kuanzia mwisho wa ukuta.
Aha, okay, sawa, nimeshakuelewa. Mimi nilikuwa nimefikiri okay, nilikuwa nimefikiri labda kutoka sasa pale kwenye ukuta mpaka top pale.
Hapana, pale panakuwa determined pamoja kwenye tunaweka hapa fascia board hiyo, tunaweka 150.
Mm. Kisha bodi ndio.
Fascia board yule ubao wa nje huu hapo, umeona ubao huo unaokinga upepo.
Mhm. Ah, okay, sawa.
Fascia board tutaangalia overhang, tutasema tuchukue aina ya fascia board iwe kama hiyo, umeona engo 45 kwa ajili ya urembo, tunaweza tukabadilisha offset standard wao wameweka wao kwenye program by default ni 800, ila huwa tunaanzia 600. Umeona kutoka hapo ukuta ulipoanza kwenda huko, yani kile kibati kinachotokeza.
Mm. Ni ngapi?
Umeona kama kwenye ile nyumba kile kilichotokeza hivi minimum sisi tunaanzia 600, ila 600 mpaka kuendelea kutokana na mahitaji.
Mhm. Pale mara ya kwanza ulivyoweka ile mia ngapi ile ilikuwa ni ya nini? Rudi nyuma pale.
Ile ilikuwa ni elevation.
Ah.
Yeah. Yeah.
Hii, nilikuwa namaanisha hiki.
Hiyo ni thickness ya fascia board. Yaani kutoka hapo kuja hapo. Umeona?
Aha, okay, sawa.
Kutoka hapo mwisho wa fascia board mpaka
Manake sasa kama hili ni bati, manake ni kutoka hapa mpaka hapa.
Ehe, ndio hiyo fascia board yetu. Umeona?
Okay, sawa.
Ndio hiyo fascia board yetu. Then tunaweka hiyo nini offset 600, tunakuja kufanya setting za nini za roof. Unaona? Sasa tukasema kuna roof labda tuweke labda ni paint light. Umeona ceiling labda tuweke, ndio kuna ceiling zipo humu. Labda tuweke hii hapa. Umeona? Baada ya hapo tutasema okay. Tutafatisha ukuta wetu kuchora nini? Kuchora roof. Kila kwenye kona unagonga hii hapo, itakuletea penye hii hapo, umeshagonga. Ukiona inakusumbua sana una zoom. Hii hapo kwenye kona, hii hapo, hii hapo, umeona? Hii hapo, hii hapo, umeona? Then utakuja unaunga hapo, utaona inakuletea kimshale hichi hapo. Utaunga. Ukishaunga tayari utaona bati lako limetokeza hili hapa. Unaona lilivyojichora. Unaona? Hili hapa bati lako limeshajichora tayari kwenye nini? Kwenye ukuta. Kuja kwenye 3D huku kuangalia, utaona bati lako linaonekana kama hivi. Unaona? Bati lako na nyumba yako hiyo hapo imeshakuwa na bati tayari. Offset tulikuwa tunasema ni hichi kutoka hapa kuja hapa. Tuweke offset tulikuwa tunasema 600.
Na ile mia.
Fascia board ni hii hapa, kutoka hapa kuja hapa, hichi kikinga upepo. Umeona? Ndio hapo. Kwa kwenye bati tumemaliza kipengele cha kwanza cha bati, twende kwenye ceiling sasa. Umeona? Kwenye ceiling tunaweza tukatumia nini? Tunaweza tukatumia ukuta. I mean, tunaweza tukatumia slab. Kuna vitu vingi sana ceiling za kufanya, kuna complex profile unaweza kuitumia, ila leo tutumie slab. Slab kutengeneza ceiling yetu, ceiling board kama hii hapa ambayo taa zinaning'inia. Umeona? Tuchukue slab hii hapa, tunai double click, tunaibadilishia vipimo, labda tuweke, kwa sababu ni slab, labda tuweke labda thickness hiyo na thickness labda hata ya 20, umeona?
20 mara moja hiyo sentimita 2.
Yes, thickness ya slab ambayo ni milimita kama ngapi sijui.
Okay, sawa.
Ceiling, I mean ceiling. Umeona? Tuje tuchukue hapa ceiling tiles, labda tuchukue hizi hapa. Umeona? Huku tufananishe na nini? Tufananishe na nini na tufananishe na fascia board. Tufananishe I mean na fascia board yetu. Fascia board tuweka nini? Tuweka slide white. Fascia board tuweka hii hapa. Umeona? Na huku pia tuweke rangi ya nini? Tuweke ceiling hiyo hiyo. Then tunaipa okay. Sasa angalia ceiling yetu huwa inaanzia huku nje. Unaona huku kwenye bati kote huku inazunguka. Umeona? Japo kuwa wanaweka PVC. Kwa sisi wenyewe tutafuata hivyo hivyo. Utaklik hapo, utatumia hii. Umeona? Utaifuatisha mpaka hapa. Umeona hiyo hapo ceiling. Hiyo hapo. Hiyo hapo. Japo tungefanya bila kuweka bati,
Kabla.
Tungefanya offset tu, inakubalika hata kufanya baada ya kuweka bati, inategemea na unavyotaka kuchora mwenyewe. Unaona? Umemaliza. Hapa tayari imeshakaa, lakini sasa kitu ambacho natakiwa ukifanye, uipe elevation, ujue itaanzia, yani kuanzia chini kwenye floor level mpaka pale itakapoanzia hapo juu. Unapiga hesabu kutoka hapo mpaka hapo itakuwa ni ngapi?
Ni 3500 ile.
3500 itaenda mpaka juu. Maana 3500 ukumbuke tumechukua
Mpaka kwenye pale juu kabisa.
Ndio 3500.
Okay, sasa yenyewe sasa
Unaweza ukaweka 3100. Umeona? Ili ile ya kule uiache. 3100 au
ila zinaishiaga mpaka pale. Weka 3300.
3300. Ikae juu. Tuiweke mpaka kwenye fascia board. Iwe labda 3000 na mia ngapi? Labda 3000 mia ngapi? Labda 3300. Itatuambia tutaiseti by default huko. Tutaiseti manual. Ukija kuangalia hapa utaona hii hapa. Umeona ilipokuja?
Wapi?
Ya, umeona? Hii hapa.
Pia nataka ije mpaka hapa chini kwa sababu hapo ndo PVC inakaa. Tunaikamata hii hapo. Ukishakamata tunaona imeshedi, unaishusha manually au unaweza ukaishusha kwa vipimo, ujue kutokea chini mpaka hapa ni ngapi, ukaishusha kwa vipimo. Let's say tutumie hii hapa kwa sababu hupendi mambo mengi, tutumie nini? Manual. Tuishushe kwa kutumia hii hapa, hii tools drag. Una drag tu horizontally mpaka hapa, unaona yenyewe kabisa itakuonyesha bana, tumefika hapa, unaona hiyo hapo, unaona mpaka hapa ukafisha bodi yako.